Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa. Naona ameshika karanga hapa. Anatafuna tafuna karanga hapa. Sasa sijajua kuna nini leo mpaka Mnandi Junior anatafuna karanga na anacheza kweli kweli hapa akiwa anapiga piga karanga. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Bwana fresh za majukumu bwana.
Njema bwana, bwana karanga bwana.
Amani karanga si ndio hivyo tena, mwana kautaka. Ile nyimbo ule mtoto mwana kautaka, mwana kautaka ndio hii hapa.
Nani huyo?
Utaka wenyewe karanga hizi hapa. Sasa karanga nimeanzia huko, nimeanza kula nazi. Nimeanza kula korosho huko mbichi. Nimepasua korosho mbichi, nimebagua, nimetafuna. Unajua msimu usini huko msimu tayari nishaanza kuletewa nazo. Shagonga huko. Sasa hizi nadondosha karanga.
Sasa hii inamaanisha nini bwana?
Bado muogo hapa. Nazi tayari bado muogo. Hapa napita na karanga, korosho tayari, kutoka hapa naenda sokoni kutafuta muogo. Ili nikamilishe zoezi langu. Ili jambo likamilike. So mwana kautaka? Semaji kashasema jana. Sawa, mwenye mkongo apake. Sawa, mwenye sijui mkwe kwetu tunaita mkuyati paka. Lakini mimi mkuyati sina, mimi na karanga hizi hapa zinanitosha karanga, nishakula korosho mbichi, nishakula nini tayari? Nazi, nikitoka hapa naenda sokoni kutafuta muogo, nakamilisha tayari jambo langu.
Kwani semaje kwa semaje?
Tuandae mapema mazingira. Umeona? Tuandae mapema mazingira tarehe 16. Tuandae mazingira tarehe 16. So anataka kichwa. Kichwa atakipata tarehe 16, ndio maana tunaandaa mazingira.
Sasa kichwa gani hicho tena?
Watajua wao sasa kichwa wanachokitaka kita tarehe 16. Sasa ndio tumeandaa mazingira mapema. Na yule ambaye hajanyoa kipara akanyoe kipara.
Bwana.
Kwa sababu unasema kichwa kisiwe na nywele. Nyoeni vipara kabisa. Na mtu usivae kofia siku hiyo. Yaani vichwa vyote vionekane, paka mafuta vizuri kichwa. Kingae. Yaani vizuri kingae kichwa.
Sasa kuna kula karanga na kupaka kichwa, kunyoa kichwa, hii ni uhusiano gani sasa bwana Mnandi Junior?
Watajua wao wanatafuta kichwa. Kwani sisi ndio tunatafuta kichwa? Wao wanatafuta kichwa ndio watajua. Lakini kwa sababu msemaji ametuambia mwenye mkongo apake. Sawa? Na mwenye kula karanga ale. Mwenye uwezo wa kula nazi ale. Na mwenye uwezo wa kutafuta muogo ale. Lakini nimeongeza na korosho mbichi. Sababu zote kazi yake moja. Kwa hiyo na wale wote ambaye hawajanyoa wanyoe vipara, wapake na mafuta kabisa. Tujiandae kwa tarehe 16. Watu wanataka kichwa huko. Hapo tunajua kichwa cha samaki, hicho kichwa hicho. Kichwa cha kunguru, lakini kichwa. Kwa hiyo hata kunguru vile vile akitaka kuja Lupaso tarehe 16 ajue kipara. Yaani pale utakuwa ukija pale umenyoa kipara na umepaka mafuta. Hata vizuri mafuta, sogea pale. Tumalize shughuli yetu.
Bwana ndio amefika huko?
Sasa kumbe vipi? Unataka wenyewe. Sasa mtu kama anataka anafanyaje? Wanataka kichwa, na sasa tarehe 16 tutawaletea, wachague kichwa wanachotaka. Kipi?
Bwana Mnandi kwa hiyo hapo nakula karanga hizo sasa kwa ajili ya nini sasa karanga bwana?
Sasa tumeamua tule karanga, kama swala la kujilia nini tutajua hiyo tarehe 16. Sawa? Mimi nimeamua nile karanga mwenye mkongo, mimi mkongo sipakagi. Sawa? Mpaka mafuta mkongo kichwa changu sipakagi. Ila nazi nishatafuna, korosho mbichi nishatafuna. Hapa nikitoka na hapa nikimaliza kipindi, safari moja kwa moja sokoni kutafuta muogo. Naenda kumaliza jambo langu. Diet itakuwa imetimia. Nasubiri tarehe 16. Na hiyo sio tumeambiwa tule siku moja tu. Hiyo ndio mla wetu sasa. Kila siku ukiamka lazima upate karanga. Lazima upate muogo. Upate nazi. Yaani mpaka ifike tarehe 16. Yaani huu mwendo wa tarehe 16 huu. Watatuambia hicho kipara. Wanachotaka wao kukipiga hiko. Kipara gani? Kitakuwa kishapata chaji akijapata chaji. Mpaka wakipiga. Tutajua hapo hapo.
Unamwambia nini ALLY Kamwe sasa kutokana na hiki ambacho amekisema Ahmed Ally?
Amenitafuta na atalinywa. Sawa? Ili amenitafuta na atalinywa. Hatujamwambia sisi aje na slogan hiyo ya kusema anataka kwenda kupiga kipara. Sasa atatuambia kipara gani atakipiga tarehe 16. Na wale wabaya wake wamerudi. Asiwapenda wamerejea tena Msimbazi. Sawa?
Asema tena?
Wasiowapenda wamerudi tena Msimbazi. Sawa?
Bwana hapo namzungumzia Barbara na magoli
Barbara Gonzalez mashine magoli. Sawa? Hapo kuna mtu anaitwa Swedi Mkwabe alipigiwa kura bila kupingwa, zote za ndio.
kwenye bodi ya wakurugenzi.
Hamna sijui John apigiwe John Juma Shabani, zote ndiki, zote. Wamerudi. Baki tubaki miaka 4. Hao watu wamerejea ndani ya Simba Sports. Je, hapo patanoga, patawiva, patachimbika. Sawa? Hapo patachimbika. Try again na ubepari wake wote. Mara si ampeleke mtu Six Central, mara si ampeleke Stakishari. Saa hizi sasa yeye ampeleke tajiri Stakishari. Sawa? Muda uliofika sasa, yes ampeleka wanachama Muda wa kupeleka tajiri za kishari umefika, apeleke yeye. Sawa? Muda wake umeisha. Arudi kwenye shughuli zake. Tumeshamchoka tena sisi ndani ya Simba. Sawa? Yeye tayari kashanyoa nywele zake na wengine saizi wajiandae watie maji. Wako njiani.
Bwana, kurejea kwa BARBARA Gonzalez. Nimeona mashabiki wengi wa Simba mitandaoni wanafurahia, wanachekelea. Bwana, hii inamaanisha nini bwana Mnandi Junior?
Sio inamaanisha nini? Kitu bora lazima kipendwe. BARBARA alijiuzuru ndani ya Simba. BARBARA hajaachwa na management ya klabu ya Simba. BARBARA alijiuzuru baada ya kuona kuna kona kona, kuna mapicha mapicha mengi. Akasema mimi mpaka sasa naachia koti hapo ofisini, naenda kuangalia maisha yangu mengine. Baada ya kuona thamani yake alivyotoka ndani ya Simba, na watu tukapiga kelele, tukapaza sauti, BARBARA arejee ndani ya Simba. Na kweli BARBARA karejea ndani ya Simba siku ya jana jioni. Wana Simba, nakupa siri, hakuna hata mwana Simba mmoja, sio chawa msimamia kucha na wale waitakia mema Simba, wote hawakulala jana kwa furaha. Sio, unanielewa? Hakuna hata mwana Simba mmoja mchini na waliokuwa nje ya nchi, hakuna aliyolala siku ya jana, furaha ya kurejea BARBARA ndani ya Simba. Sawa? Furaha kusekana kuna magoli kapewa kiti. Furaha kuonekana Swedi Mkwabi ambaye alikuwepo kwenye utawala wa kwanza ule wa katiba mpya ya mabadiliko, kiongozi aliyopita bila kupingwa, naye pia ukumbuke alijiuzuru ndani ya Simba. Sikiliza scenario hiyo. BARBARA kajiuzuru ndani ya Simba, karejea jana Simba. Swedi Mkwabi alijiuzuru ndani ya Simba, karejea tena ndani ya Simba. Je, unatarajia nini? Wewe unaona nini mbele? Na huyo huyo ndio anasababisha kwamba watu wamevaa nembo za mdhamini wa JSM. Sawa? Lakini hawakulipwa chochote baada ya BARBARA kufanya umafia kumuondoa kocha wake kwenye kikao kinachohusiana na mechi kuelekea dabi. Sawa? Na udhamini ukaenda ukafa. Akaja akauleta part 2. Sasa itakuwa part 3 sasa. Kasharejea. Hii kasharejea ile part 2 sasa.
Kasharejea.
Kaja mzee wa part 3. Picha yake itakuwaje tutajua.
Kwa hiyo hivi sasa bwana Mnandi Junior mnajihakikishia kuchukua makombe kuelekea msimu ujao?
Kwa mfumo huu makombe yako pale. Yaani hapa sawa sawa na mti uliokatwa. Sawa, mti umekatwa umeangukia kwenye mti mwingine, unasema mti haujaanguka. Kumbe ushakatwa tayari umeangukia pale. Na maana kilichobaki tu kugonga lile gogo lililokauka tu, pap, miti yote chini. Shughuli imeisha. Kuna mti mmoja tu umekauka ndio umezuia mti uliokatwa ule mbichi. Ukipigwa tu ule chini. Je, nyeupe. Sasa kuna nini? Mti uliokauka unaweza kuzuia mti mbichi. Shughuli ishaisha.
Kwa
Furaha na Simba ndo tayari inarejea hiyo.
hiyo mnaanza kufurahi kabisa yani.
Na niwaambie mashabiki wa Simba walikuwepo ndani ya Tanzania na walikuwepo ndani ya mipaka Tanzania, kwanza tuwapongeze kwa sapoti yao, kutusapoti sisi, kutukinga sisi, kupambana na hii vita kwa muda wote mpaka hapa tulikofikia. Tayari majibu yameanza kuonekana. Ule ukuta mgumu ambaye ulikuwa unashindikana na watu wengi, hatimaye siku ya jana umevunjika rasmi, umevunjika. Kila mwana Simba kokote anasherekea. Lakini kwa maajabu ya Musa, wale wasimamia kucha walikuwa wanatetea maovu. Kwa mara ya kwanza jana vipaza vimewafikia wao, na wao nawasikia wakifurahia na wakipongeza uteuzi wa bodi ya wakurugenzi upande wa Mohamed Dewji. Je, hawa kweli mnawaona aje nyinyi wana Simba? Yaani hawa ndio walikuwa wanatuona sisi sio sisi mahasidi, maadui, wachonganishi ndani ya klabu, lakini wao kwa mara ya kwanza jana wanapelekewa vipaza. Sisi tumetulia kimya, tulikuwa tunakunywa mtoli tu, tunacheka tukiwa majumbani kwetu, lakini wao ndio wa kwanza kupelekewa vipaza. Wao wanafurahia uteuzi, uteuzi bora, viongozi bora wameingia ndani ya Simba. Je, hao mlikuwa mnawatetea? Leo mnawakataa? Sio viongozi bora? Acheni unafiki. Kweli wa kweli. Mwenyezi Mungu anasema tuwe na kauli thabiti. Sio kona kona kama hivi. Haya, mnasimama mnawatetea kwamba uteuzi umekuwa bora. Ah, nyewe wageni wa Magoli, wageni wa Swedi Mkwabi, wageni wa Hussein Kita, wageni wa Mzee Azim Dewji, Asha Shangazi sijui. Nani mgeni? Nani mgeni na hao? Acheni unafiki. Kubalini kuwa nyinyi wanafiki. Sawa? Mimi nilitegemea kwamba wao wangekosoa kukatwa kwa Try Again. Kwa nini Try Again yakatwe? Lakini wanapongeza uteuzi uliofanyika. Yaani hapo ndo nawaona hao ni wanafiki namba moja. Hao mnaowabeba mwisho wa siku ndo majibu yao ndio kama haya. Haya, leo wao unapongeza uteuzi. Kwa nini hamchukii Try Again kukatwa? Kwa nini hamjadili kwa nini Try Again kakatwa kwenye kiti cha bodi? Na yeye ndo alikuwa mjumbe, alikuwa mwenyekiti wa bodi msimu ule ulioisha, lakini msimu huu yeye alikuwa mjumbe kwenye bodi. Kwa nini anatolewa kwenye nafasi hiyo na hajulikani anapelekwa nafasi gani? Mbona mjadili? Mmekaa kimya.
Acheni unafiki wana Simba, tuwe kitu kimoja. Tutaifikisha Simba yetu sehemu salama. Lakini tukikaa kila siku oh, fulani sio, fulani sio, majibu ndio haya hapa. Mmehojiwa na mmesema wenyewe kwamba uteuzi wa jana ni uteuzi wa mafanikio ndani ya Simba na kusherekea kabisa. Je, sisi mlikuwa mnatuona wabaya? Leo mnatuweka kwenye kundi gani? Mimi naamini hiyo ndo kwanza trailer, picha linakuja. Mtatujua kwamba sisi kweli tulikuwa tunatetea maslahi mapana ya klabu. Tulikuwa tutetee maslahi ya mtu. Majibu ndo haya hapo. Dewji bila sisi asingevunja bodi. Bila sisi kusimama na kupaza sauti na kumuomba avunje bodi yake, asingevunja bodi. Lakini sisi baada ya kufufua makaburi, kuvunja vibanda vyote ambavyo vinaonekana havileti afya kwenye timu yetu, ndivyo vimesaidia leo hii bodi imevunjwa, tunaletewa watu wa mpira. Hao watu mnaowaona hapa, hao ndio wamesababisha Simba anachukua ubingwa back to back toka 2018 mpaka 2021, na tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na tunaenda mbali zaidi. Ndio hiyo mnaiona hapa. Na mimi niombe tu kuelekea uchaguzi mkuu wa Simba Sports, tusipate shida tu kule, tukaongezee tu baadhi ya wajumbe, mwenyekiti wa klabu anatoka kule kule, kwa sababu wale ndio wanatupa mafanikio sisi. Kuna kazi gani hao wameturahisishia sisi. Tunaenda kuongezea nyama tu baadhi ya wajumbe kwenye uchaguzi mkuu, tunaenda kutia tiki.